Walivyohangaishwa na maafisa wa polisi na hata kutupiwa vitoza machozi. Malala ameelezea kwamba mchezo wa kuigiza wa Echoes of War unazungumzia kuhusu wananchi, kuhusu vijana wa Gen Z na vijana wa Gen Z kupigania uwajibikaji bila kumtaja jina la mtu yoyote.
Picha mazee, unajua. Ah, nice. Ah, nice.
Songe tu hiyo. Hata ni gari ya.
Okay.
Kuja hapa leo kuhakikisha kwamba watoto wamekuwa ready kwenda stage. Wameambiwa wataperform kwamba kesho asubuhi saa 1. You can imagine watoto wamesafiri usiku nzima kutoka nyumbani, wakifika Butere leo asubuhi saa 12, wakawekwa kwenye basi wakasafirishwa mpaka hapa Nakuru, na wamefungiwa kule ndani, hawawezi toka hata kwenye chumba, wamefungiwa kwa room kwamba watoto hawezi toka hata nje, ati wakae pale ndani, na wamekataa kwamba waperform kesho saa 1 asubuhi. Hawajajitayarisha, vitu zao haziko, wengine hawajafika, na tuko na court order. Mimi polisi wanakuja kunishika mimi, wanasema kwamba mimi nilifanya makosa kuandika mchezo huu. Tangu lini serikali ya William Ruto mnashika watu kwa kuandika play, mchezo wa kuigiza? Mnanishika kwa sababu ya kuandika play. Mmekuja na maaskari wengi hapo, wamekataa nisitoke. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station. Nashikwa, hawaniambii jambo lolote. Huh? They are not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI. Over 50 DCI wamekuja hapa kunishika. So nauliza, what is it? It's just a play. It's just a play. Wenyewe wale watu ambao wananishika hawajaona mchezo wenyewe. Wale watu ambao wana disqualify play hawajaona mchezo wenyewe. Ilhali we have a court order.
Unaendelea kutazama.